Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Bio Media Channel? Karibu tena tuangazie habari za udaku hii leo zimebeba kitu gani haswa. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment na kwa mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Ebana, Juma Lokole amemjibu Mwijaku amtetea Lava Lava, ameanza kujenga toka yupo kwa Diamond pale Wasafi. Hili limekaa vipi? Ni moja ya taarifa ambayo siku mbili tatu hii imezua kuzua mjadala mkubwa sana, ikiwa ni msanii Lava Lava kujenga jumba la kifahari kwa wazazi wake, kitu ambacho kilizua gumzo sana, wengi watu mashuhuri wakizungumza kwamba alijenga lini na mambo yamekuwaje. Sasa ni kuhabarishe tu kwamba mtangazaji lakini pia mchambuzi wa masuala ya burudani Juma Lokole amemkingia kifua msanii wa Bongo Flava huyo Lava Lava kufuatia hiyo mijadala ambayo imeibuka mitandaoni kuhusu nyumba ambayo amemjengea mama yake. Kupitia maoni yake, Juma Lokole aliwakosoa baadhi ya wachambuzi na watumiaji wa mitandao ya kijamii ambao wanadai kuwa nyumba hiyo imejengwa hivi karibuni, akieleza kuwa wengi wanazungumza bila kuwa na taarifa sahihi. Bila bayana, nitanukuu kile ambacho alikizungumza Juma Lokole katika kumtetea ama kumkingia kifua msanii Lava Lava. Anasema, yani nyie mnaojiita wachambuzi hata hamueleweki, mnataka nini? Lava Lava ile nyumba ni yake, ipo Kigamboni na si leo wala ya jana. Ni nyumba ambayo alianza kuijenga miaka kadhaa iliyopita. Nyie ndio mnaiona sasa hivi, mnafikiri imeanza jana ghafla? Hapana. Aliweza kunukuliwa Juma Lokole akizungumza. Lakini pia alisisitiza kuwa wengi bado hawaelewi namna wasanii wanavyopata kipato, akieleza kuwa mapato ya mwanamuziki hayatokani na muziki peke yake, bali pia na biashara, uwekezaji, mikataba mbalimbali ambayo wanafanya nje ya muziki wao. Sasa katika nukuu nyingine, Lokole anasema, nyie mnafikiri wanamuziki wanapata pesa kutokana na muziki pekee? Poleni sana. Aliongeza kwa utani ili kuendelea kumkingia kifua bwana mkubwa Lava Lava. Sasa mwisho kabisa, Juma Lokole alimpongeza sana Lava Lava kwa hatua hiyo ya kuwajengea wazazi wake nyumba nzuri, akieleza kuwa ni mfano wa kuigwa kwa vijana na wasanii wengine ambao wanatimiza ndoto za kuwainua wazazi wao baada ya kufanikiwa kwenye maisha ya kwao. Sasa pasi na shaka wewe ambaye utakuwa ni shabiki kindakindaki wa Lava Lava unaweza kumpongeza, au sio? Kwa kile ambacho ameweza kukifanya kwa wazazi wake. Sisi kama timu ya Bio Media, by the way, tunaendelea kumpa hongera zake kwa kile ambacho ameweza kukifanya kwa wazazi wake, na Mungu aendelee kumbariki. Bana, uwe na wakati mwema mpaka wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.